Wa Mungu ambaye umeweza kutumiwa na Mungu. Amen.
Amen.
Tumepata mafundisho mawili. Fundisho la kwanza, wewe ni nuru ya ulimwengu, na tunatakiwa kama sisi ni nuru ya ulimwengu, unatakiwa uwe na taa. Taa inafanya kazi ya kumulika eti vitu vilivyo kwenye giza vinakuwa peupe.
Amen.
Basi wewe mlokole au mcha Mungu ambaye unamtumikia Mungu, wewe ni taa. Ondoka leo ukijua wewe kwamba ni nani?
Ni taa.
Ni taa ya ulimwengu. Mfano huu nikasema kwamba usiku umewahi kutokea usiku mmoja umeongozana na rafiki zako wawili watatu, alafu wale rafiki zako wote hawana taa, lakini wewe una taa peke yako. Alafu wewe unayomulika na wengine ndio wanapita pale pale, wanatembelea pale pale. Unapomulika ndio na wenzako wanakuwa salama. Amen.
Amen.
Kwa maana mfano ule wa taa ambayo ya mwilini tu, ambayo ukimulika na wengine pembeni wanapata nini?
Mwanga.
Msaada. Sasa wewe una taa ya rohoni ambayo taa hiyo yani taa hiyo ni wokovu. Ukimulika unasababisha wengine kuokoka.
Yeah.
Ongeza makofi mengi na vigeregere kwa Bwana.
Amen.
Taa hiyo nini ni?
Ni wokovu.
Ni wokovu. Taa hiyo ni nini?
Ni wokovu.
Ni utauwa, maisha safi ya kumpenda nani?
Bwana.
Yesu. Tena anasema hapa, akaongeza katika kitabu cha Ayubu, anasema mjue sana Mungu ili wewe uwe na nini?
Na amani.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa maana kumjua Mungu ni chanzo cha nini? Cha amani. Watu wengi wana magonjwa kwa sababu hawajamjua Bwana, wanabaki wanateseka na magonjwa yao. Unaona? Lakini wakimjua Mungu yani ni dakika chache wanapokea nini? Amani, wanapokea uzima, wanapokea afya. Hata wewe leo ni mshindi katika Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe sana na Mungu. Unaenda kuinuka sasa, mwambie Bwana, nifanye kuwa taa. Unifanye kuwa taa ili niweze kuangaza ulimwengu, niweze kuangazia watu wengi wapate nuru kupitia mimi. Wokovu wangu uzalishe watu. Hebu muulize jirani yako uliye naye, wokovu wako umezalisha watu? Wokovu wako toka ulipookoka umezalisha watu kuleta kwa Yesu, au umefukuza watu kutoka waliokuwa wanataka kuja kwa Yesu wameenda kabisa kwa shetani? Unajua wokovu wako ukiutunza vizuri unazalisha. Usipoutunza vizuri unafukuza watu. Unaelewa hiyo kitu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Inuka mahali ulipo, tukamwambia Mungu, nisaidie kuwa taa ya ulimwengu.